Kwanza niseme kwamba afya ndio jambo la msingi ambalo taifa lolote ambalo linataka kupiga hatua linahitaji watu wake wawe na afya. Na maana yake ni kwamba kama watu hawana afya bora, maana yake ni kwamba hawa watu hawawezi wakajishughulisha na shughuli zote za maendeleo, na maendeleo kwa ujumla wake haiwezi kupatikana. Sasa tukiangalia kwa upande wa serikali zetu za Kiafrika, lakini hasa tukiangalia kwa hapa kwetu Tanzania, changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo ni kwamba huduma zetu za afya kwa kiasi kikubwa zimekuwa zinachangiwa na fedha za wahisani au fedha za wadau wa maendeleo wa nje. Kwa hiyo na tatizo hapo ni moja kwamba hatukatai kusaidiwa, hatukatai kuchangiwa na hawa watu, lakini ni kwamba kama hakuna ile commitment ya ndani kwamba serikali ni jinsi gani inachukulia, inaipa hii sekta ya afya uzito na kipaumbele, kwa maana ya kwamba kutoa zile rasilimali za ndani kuzielekeza katika sekta hii, tunapowaachia hawa wenzetu kwa maendeleo, ikitokea siku kwamba wameondoka au wamejiondoa, ni kwamba hasara zake zitakuwa, madhara yake yatakuwa ni makubwa. Kwa sababu maana yake ni kwamba kutakuwa na vifo vingi zaidi, kutakuwa na huduma ambazo hazikidhi mahitaji. Lakini hata tukiangalia hata mwaka jana tu kuna hao wahisani walisitisha kwa muda fulani fedha za miradi ya maendeleo, mchango wao katika bajeti, kutokana na lile swala la escrow. Na tuliona madhara ambayo yametokea kwamba bajeti kwa kiasi fulani iliyumba, fedha nyingi za maendeleo hazikuwasilishwa. Na hili tumelisikia hata kwenye ile hotuba ya waziri wa fedha wakati anawasilisha bajeti yake ya mwaka 2015-16 kwamba kwa kiasi kikubwa fedha nyingi za maendeleo kwa mwaka 2014-15 hazikufikishwa kwenye maeneo husika. Na sababu mojawapo ndio hiyo kwamba wale wafadhili ambao tumekuwa tukiwategemea hawakutoa kile kiasi ambacho walikuwa wameahidi. Kwa hiyo nadhani hii inatupa funzo kwetu kwamba tunatakiwa sisi kama taifa tujiandae kutafuta rasilimali zetu za ndani ili kuweza kuendesha sekta yetu ya afya. Kwa sababu tukielewa kwamba hii ndio sekta mama ambayo sekta nyingine zote zinaitegemea, ni vizuri tukawa na mkakati mwafaka kabisa wa kutafuta fedha ambazo zinapatikana hapa ndani kwa ajili ya kuiendesha sekta hii.